Jumatatu tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa 7 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Kampira uonye uongozi Yanga kusajili wachezaji kupitia CD. Huyu ndio Zuchu bwana, aweka historia isiyoendana na umri wake. Na habari nyingine nasema TFF yathibitisha Simba na Namungo FC kuiwakilisha Tanzania CAF. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaifundisha soka Alliance, yatinga na kombe uwanjani kuwashukuru mashabiki. Yanga kumalizia hasira mechi zilizosalia. Na habari nyingine nasema Zuchu wote waliohudhuria show yake. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club ya noga 84 alama ilizofikisha timu hiyo ya Msimbazi kwenye michuano hiyo. Zuchu gumzo kila sehemu. Sababu ya sare ya Yanga hii hapa. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Aubameyang apewa sifa kibao. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Kagere bado moja tu, Alliance hali tete ligi kuu. Ni baada ya kutandika Alliance magoli 5-1. Dodoma FC Gwambina waanza kujipanga. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yafanya mauaji, Gigimane mpenzi wake wazichapa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Yanga yachungulia yakubali yaishe. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaaga kwa kishindo, Joshua Fury wakutana Hispania. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Tanzanite yafufua matumaini kubaki ligi kuu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kocha Mwadui FC achekelea sare Yanga. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kagere yanusa rekodi Simba ikipiga mkono. Azam nayo ngoma nzito kuishusha Yanga, yang'ang'aniwa na Lipuli Samora. TFF yageukia lala salama ligi kuu. Aubameyang sasa anaweza kubaki. Gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema kisa Simba Sports Club Yanga yafumua usajili, shughuli ndo inaanza upya, panga kufika mastaa kibao. Simba ya Mbelgiji imegota hapa tu. Ligi kuu England, Aston Villa versus Arsenal. Na habari nyingine nasema du, huyu Boko balaa, striker Gor Mahia anukia bongo. Habari nyingine nasema VPL Jumatano, Mtibwa versus Yanga saa 10 kamili jioni Jamhuri. Julio asema huyu Morrison kwangu angenikoma. Na gazeti hili katika ukurasa wake wa mwisho inapambwa na habari kubwa inasema hadi raha, Arteta atoa msimamo kuhusu Aubameyang. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, dili la Sancho huko Man United liko njia panda. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema imefichuka, Simba Sports Club yampa Morrison milioni 173, apewa mshahara mnono, ahamishiwa kwenye jumba la kigogo Simba. Ndio chanzo cha jeuri yake yote kwa Yanga. Ismail afichua siri nzito ndani ya Yanga. Abwatuka mbele ya championi adai amechoka. Kwa Simba hii mtanuna sana. Ni baada ya kushinda magoli 5-1. TP Mazembe yamvutia kasi Jonas Mkude. Wa kimataifa watano wapigwa panga Yanga. Hapa yupo Molinga, Ikpe, Kabamba, Patrick Sibomana pamoja na Shikaro. Hao ndio mastaa watano wa kimataifa ambao wanatarajiwa kupigwa panga huko Dar es Salaam Young Africans. Yanga yatangaza usajili mkubwa na wa kisasa. Tumalizie na gazeti la Za Sport ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema Mwenge yaishauri jambo ZFF.
Solskjaer asema wachezaji wangu hawajirushi. Chaneze yapiga hesabu kumaliza kalenda. Zidane amtosa kikosini Bale.